Miaka 60 ya uhuru wetu, ni kwamba tunatumia nafasi hii kutambua na kusherehekea mchango mkubwa wa waasisi wa nchi yetu.
Na ninaamini tutakaribisha watu ambao wengine pia ni wa mataifa mengine, kwa maana ya watalii. Naamini watapata fursa hii ya kuweza kujisajili. Kwa hiyo watalii watakuja kwa wingi sana, ina maana serikali pia itaweza kupata pato, lakini watalii hao hao watatusaidia sana kuitangaza nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo ni Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha sana Zanzibar na tumefarijika sana na tukio hili na tuko pamoja, na tutahakikisha vyama vyote viwili, chama cha baiskeli Zanzibar na chama cha baiskeli Tanzania bara, vinashirikiana kwa ukaribu mkubwa, kwa kushirikiana na kusimamiwa na serikali zote mbili, serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko tayari kusupport kwenye eneo lolote.
Stage yetu ya tatu itaanzia daraja la Mkapa hadi Nangurukuru. Hiyo ni stage yetu ya tatu. Stage yetu ya nne itaanzia Lindi alafu iishie sehemu inaitwa Chigugu ambazo ziko kilomita 111. Stage yetu ya mwisho itaanzia kwenye daraja la Mtambaswala kwenye mpaka wa Tanzania na Mozambiki.
Wanawake wote wajiunge kwenye chama cha baiskeli. Baiskeli ni nzuri mno na tumejipanga vizuri katika kushiriki mashindano yoyote yanayojitokeza.
Mkoa wetu wa Dar es Salaam tuko vizuri kama unavyoona hapa, nimekuja na baadhi ya vijana ambao ni changamoto, yani ni wale chipukizi wenyewe hasa, na baadhi wengine wako Arusha katika maandalizi haya haya. Tuko vizuri kwa Dar es Salaam.